Mtazamaji wa Joan Fitness TV, karibu kwa mara nyingine kwenye channel yetu ya chakula na mazoezi. Na kama ni mara ya kwanza umekutana na channel yangu, hello, naitwa Joan Thomas, ni hamasishaji lakini pia mshauri katika masuala ya mazoezi na chakula. Na video yetu ya leo tutazungumzia zaidi kuhusiana na mfumo wa kula ambao bila shaka umesha kusikia mara nyingi watu wakisema au umesha kukutana nao mitandaoni. Huu mfumo wa kula unajulikana kwa jina la intermittent fasting. Kwanza kabisa nitakuelezeni maana ya hiyo intermittent fasting, nitakueleza ni namna gani hii intermittent fasting inaweza ikafanyika, kuna intermittent fasting protocol za aina ngapi, ni mtu gani au mtu aina gani anaweza akafanya hii intermittent fasting na inafanyika kwa watu kwa lengo lipi? Yes, haya ni mambo baadhi tu ambayo nataka nielezee kwenu, na wengi wamekuwa wakiniuliza kuhusiana na hii intermittent fasting kwa muda mrefu, lakini tu sikuwahi kupata muda wa kuelezea kwa ufanisi zaidi. Kwanza tufahamu kuhusiana na intermittent fasting. Intermittent fasting kama jina lenyewe linavyojieleza, hii ni kula kwa masaa na kufunga kwa masaa. Ina maana kuna muda ambao utakuwa unakula, lakini pia kuna muda ambao unapaswa kufunga. Yes. Hii inakuwaje? Kipindi ambacho unakuwa umefunga, mwili wako unapata nafasi ya kutumia mafuta yaliyohifadhiwa kama chanzo cha nishati. Kwa hiyo itakusaidia kupunguza uzito kwa namna hiyo. Hiyo ndio maana halisi na lengo halisi la intermittent fasting. Unaweza ukafanya vipi intermittent fasting? Na ni mtu aina gani anaweza akafanya intermittent fasting? Huu mfumo wa kula unashauriwa zaidi kwa watu wenye uzito uliokithiri. Anaweza akawa mwanamke au mwanaume, lakini kwa adult inakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu kwa watoto inaweza ikawa ni ngumu kwao, ikaharibu mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kwa mtoto. Inakuwa sio nzuri sana. Ni nzuri sana kwa watu wazima kuanzia miaka 18 hata 16, 15 anaweza akafanya, haina ubaya zaidi, lakini ni kwa watu wenye uzito uliokithiri. Intermittent fasting inaweza ikafanyika kwa njia nyingi sana, lakini kuna njia mbili ambazo ni maarufu na ni nzuri, unaweza ukafanya ukajaribu, ni rahisi. Kuna njia ya kwanza au niseme protocol ya kwanza ni ya 16 to 8 hours, masaa 16 ya kufunga, masaa 8 ya kula. Na pia kuna 20 to 5 hours protocol ambayo hii ni masaa 20 unafunga, then masaa 5 ni muda wa kula. Yeah. Unaweza ukafanya vipi basi au inafanywa vipi? Okay, nikianza kwa kuelezea masaa 16 kwa 8, ina maana ndani ya masaa 8 unaruhusiwa kula kitu chochote. Uzuri intermittent fasting haina kuzingatia sana calories kwa sababu muda wenyewe wa kula ni mchache, obviously utakula calories kidogo. Kwa ndani ya masaa 8 ni muda wa kula. Let's say umeanza kula saa 6 mchana. Saa 6 mpaka saa 7 lisaa moja, saa 7 mpaka saa 8 lisaa la pili, saa 8 mpaka saa 9 mpaka itakapofika saa 2 usiku yatakuwa yametimia masaa 8. Kwa ndani ya huo muda unaruhusiwa kula kitu chochote. Kama saa 6 utaanza kula lunch, basi ikafika saa 10 ukala, ikafika saa 2 ukala, it's okay. Haizingatii calories ila inazingatia muda wa kula. Na ikifika saa 2 kamili pap, hauruhusiwi kula kitu chochote. Ina maana kuanzia muda huo mwili unaanza kujiandaa kuburn excess calories au excess fat ambayo tayari imehifadhiwa ndani ya mwili wako. Na masaa 20 kwa masaa 5 inakuwaje? Ina maana ndani ya masaa 5 unaruhusiwa kula na ndani ya masaa 20 hauruhusiwi kula kitu chochote. Let's say umeanza kula saa 8. Maana tangu asubuhi mpaka saa 8 hujala. Though this is the most difficult one. Waga tunashauri sana utumie masaa 16 kwa masaa 8 kwa sababu ni rahisi. Masaa 20 kwa matano. Let's say umeanza kula saa 8 mchana. Saa 8 mpaka saa 9, saa 9 mpaka saa 10, Saa 10 mpaka saa 11, 11 mpaka 12, 12 mpaka 1. Ina maana kuanzia saa 8 mpaka saa 1 ndio muda wako wa kula. Ikifika saa 1 tap, huruhusiwi kula kitu chochote mpaka kesho saa 8. Ina maana kuanzia ile saa 1 pale mpaka kesho ile saa 8 yanakuwa ametimia masaa mangapi? Yanakuwa ametimia masaa 20, na ndio muda ambao mwili unatoa ina, I mean mwili unatumia ile energy ambayo imehifadhiwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kujipatia nishati. Kwa hiyo ni rahisi sana kupunguza uzito na ni nzuri nzuri kwa mtu anahitaji kupunguza uzito kwa haraka. Yes, mtu yeyote anaweza kaifuata so long as una uzito uliokithiri. Ni rahisi tu, kwa leo naelezea tu hizo njia mbili. Kama kuna kitu chochote hujaelewa kuhusiana na huu mfumo wa kula, unaweza kaniuliza. Madhara yake kiuhalisia, hamna madhara ambayo tunaweza tukasema haya ni madhara kabisa yametokana na intermittent fasting, lakini kuna vitu vichache ambavyo vinaweza vikajitokeza pale tu unapokuwa unaanza huu mfumo wa kula. Kwa mfano, kwa siku ile wiki ya kwanza utakuwa ukasikia njaa, unaweza ukasikia kichefuchefu, unaweza ukajisikia tu hauna nguvu. Ni pale mwanzoni, kwa sababu mwili unakuwa una adapt new way of eating. Kwa sio kitu cha kuogopesha wala sio ugonjwa ambao unaweza ukaletwa na intermittent fasting. Naweza nika propose hii ni njia moja nzuri kwa ajili ya kupunguza uzito, na apart from science kuipropose ni njia nzuri, myself nimesha kuifanya, nimepata experience na ni njia nzuri tu, inasaidia sana kupunguza uzito. Kwa hiyo kama unatafuta au unataka kupunguza uzito kwa haraka, this is the best way to go. Goodbye and see you next time.